Tuelekee katika taifa la Somalia ambapo maafisa wa usalama nchini humo Somalia wameanzisha uchunguzi kuwasaka wanamgambo wa kundi la Al Shabaab wanaoaminika kupanga na kutekeleza mauaji ya watu wanane jijini Mogadishu Jumamosi mchana. Kundi hilo kupitia taarifa iliyochapishwa kupitia mtandao wa kijamii limekiri kuhusika katika shambulizi hilo ambapo gari lililobeba bomu lilipuka kwenye kizuizi cha polisi kilichoko mita chache kutoka makazi ya rais ya Villa Somalia. Mkuu wa polisi nchini humo amesema kwamba mama na wanawe wawili ni miongoni mwa raia waliofariki katika shambulizi hilo, huku majeruhi 7 wakipokea matibabu katika hospitali tofauti jijini Mogadishu. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, gari lililobeba bomu lilipuliwa punde tu polisi wanaoshika doria kwenye kizuizi hicho cha kuingia Villa Somalia walipomsimamisha dereva. Waliokuwa ndani ya magari yaliyokuwa karibu pamoja na wale wenye kutembea kwa miguu waliathirika katika shambulizi hilo la Jumamosi mchana. Waziri Mkuu wa taifa hilo la Somalia, Mohamed Roble, amelaani shambulizi hilo la kusikitikia kifo cha Hibaq Abubakar, mtaalam na mwanaharakati wa kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa amani aliyefariki katika shambulizi la jana. Roble ameitaka Somalia kuungana katika vita dhidi ya hali ngumu ya usalama iliyotolewa na tishio la ugaidi kwa kuhimiza jamii kutoa taarifa kuwahusu wanaoshukiwa kutekeleza mashambulizi ya aina hiyo.